Mimi wacha nikwambie Sandraka. Juzi unasikia njoo imewika.
Nasikia imewika hiyo baba.
Hata imenikumbusha. Kijana wangu juzi ameenda kwa zuri hapa anauliza ati mbona amezelewa?
Ah?
Anasema ati njoo kwenye wina mwamuza ndio tulikula jana.
Ah.
Si ndio maana jana nilikuwa zure.
Ai ntiomba, yaani mlikula njoka.
Okay, kwa kweli lakini ni kama ukweli.
Sasa baba, wacha nikuambie. Wewe ni kama ndugu yangu, wacha nikuambie sasa leo advice ukitaka kuwa mwanaume kamili. Ukitaka kuwa mwanaume kamili, kabla uende kukaa na mwanamke yote, kabla muanze mapenzi, hakikisha wewe kama mwanaume
Yes. Pesa nayo ni muhimu. Pesa nayo ni muhimu. Hiyo lazima bana.
si pesa, lazima utafute mwenye ako soft, ako na ngozi nyororo nyororo, yani softness.
Hiyo lazima bana mtu akuwe na pesa.
Mwanamke ni kuwa soft, si kutafuta mtu ambaye mkitembea hivi ngozi yako na yake inafanana. Wewe umesikia pesa wapi wewe?
Sawa, hapo kwa soft tumekubaliana. Hapo kwa soft tumekubaliana.
Umepata mwanamke ambaye ako soft, unaona? Lazima sasa wewe kama mwanaume uko na mboma yako, uko na watoto.
Basi.
Wanawake wanapenda mwanaume ambaye
Anaendesha gari hata kama ni Probox, hata kama ni gari ya waya, hakikisha uko na gari.
anasafisha ranta. Ukichoma unasafisha, unasafisha right, unasafisha left, unasafisha right, unasafisha left. Hivyo ndo kunaendaga bwana. Si kukaa ukichoma choma huko. Si kuendesha bwana. I'm not talking about kuspini.
Hapo kwa randa napo, kwa sababu ukichoma sana randa atakuacha.
Umetafuta mwanamke ambaye ako soft. Na wewe mwenyewe unasafisha randa. Sasa hapo kama ni kuchange diet ama ndio kwanza unaingia kwa uwanja, lazima utafute mwanamke ambaye
Hiyo ni kitu muhimu sana. Usizae watoto wanakaa nuku. Hakikisha mtoto umetafuta msichana ambaye ako na figa ingine mzuri. You know, kitu nakupendea Sandraka, your wisdom is very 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 nini.
namaanisha mwanamke ambaye ata respect your circle of friends, circle of business friends, circle of people, circle of families. Wewe mambo yako unasikia wapi wewe? Woo.
Really, nigga?
Bro, nakupatia advice ambaye Ezekiel Otanathiora saa hii anaweza kuwa anapatia watoto wake.
Ni sawa sawa.
Mwanamume lazima ukue mwanaume ambaye unaheshimika na wanawake bwana.
Ndio hivyo. Hiyo nani?
Lazima ukue mwanaume ambaye unaheshimika na wanawake.
Lazima watu wakuheshimu bana.
Yes.
Wakikosa kukuheshimu ni vibaya sana.
Ni vibaya sana.
Watu na kutusi tu hata kwa barabara.
Alafu of all the people, uko na mwanamke ambaye ni mzuri, umemweka kwako, kila siku ukifika kwako lazima
Tandika. Tandika kitu. Pigiza nduru. Pigiza nduru Sandraka. Piga.
bwana
Wacha majirani wakunje waulize ni nini bana.
atakufungulia aje? Nasema ukifika kwako usiku lazima ugonga gonge mlango, unagonga mlango asikie ndiye akufungulie. Akikataa kugonga, akikataa kufungua hii mlango ya huku, unagonga dirisha ya left.
Sandraka, your stories are not adding up.
Akili yako sanitize your akili, as sanitize your akili mzuri. Umefika kwako saa 6 ya usiku, uta expect akufungulia aje? Usiku yote lazima unagonga. Kama anaitwa Merimela, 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 nimekuja usiku nifungulie.
Sandraka, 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 your stories are not adding up.
Akikataa unasema Merimela, Merimela. Naona? As a man you must stay. Huwezi kuwa unatembea hivyo ovyo ovyo. Mwanaume yeyote akuwe mdogo ama mkubwa,
Kwa akili na hapo tunakubaliana. Akili nao lazima mtu atumie. Si kama wewe, unajua wewe akili na
namaanisha si akili bwana, nakuambia mwanaume usitumie kichwa, tumie lingine. Akili gani bwana? Hakuna akili, ni kutumia vichwa mbili. Mwanaume is using both ends. Situmie hii, tumia hii. Mdhuri, mbona unastuka bwana? Alafu wanawake, wacha nikwambie, ukiwa mwanaume, wanawake si ndio naelewa?
Sandraka siku kuwaza hivi bana. Tupeane story inaeleweka bana. Mbona una behave ni kama ni mtoto unapatia story, si unapatia mtu vile vile story inafaa kupatianwa.
Nakupatia hapa.
Kwani hukusoma story telling kwa shule?
Nilisoma na nilikuwa napita na flying colors. Sasa ndio maana nakwambia. Alafu kitu kingine ndugu yangu, wanawake Hawapendangi mwanaume ambaye
Mwanaume ako na msene nao hapendi.
Mwanaume ambaye ana kona fureno, ako na harufu mbaya, unakula pombe yako huko, unakula nini zako huko, alafu unakuja usiku kumtolea fureno.
Sandraka, bana. Hapana. Huwezi sema Sandraka, huwezi maanisha ati mimi ndio mjinga sielewi ile kitu unasema.
Mudhuri hawatakangi mwanaume ambaye anakula nyama choma huko, kwanza wakiwa nani, unakuja na vitunguu, unakuja sasa kuwatolea hivyo. They don't like you.
Sandraka, unataka kumaanisha mimi ndio mjinga?
Hapana, mkoro baba, endelea dola. Wadela ama kubwa kubwa. Yaani umepasua njugu ya isiri. Sasa, Ya mwisho ambayo najua wewe itakusaidia. Uko na mwanamke wako, uko na familia. Mumetembea huko kwa barabara, mumeenda kwa soko, mumeenda kwa mall, ikuwa ni kimoo kikubwa ama kamoo kandogo. Mnatembea, mnafanya shopping sona Sunday. Na uone ex wako anakunja. Hiyo story unafaa
Unakataa.
unamsalimia.
Sandraka, utasalimia anje ex wako bana.
Anapita. Elewa Sign Language ndugu yangu.
Saidango njoo ulipotelea wapi wewe? Wewe hata wewe waza bana.
Unamwambia hey, Kanana, habari, salama, hivyo ndio asikuje kupatia story hapo.
Lakini hiyo ni ukweli kwa sababu ukikosa kumsalimia ataona bibi ataona ni kama macho kitu.
Si ndio? Si ndio? Thank you, thank you baba. Sasa kitu ambayo ni ya mwisho na ni ya maana sana. Ukifanya hiyo maneno yote kama mwanaume, kutoka kwangu softi, kugonga nyumba, umeavoid sako yako na unasafisha randa. Ukifanya hiyo mambo yote kama mwanaume utaipata shida, maisha yako itakuwa
Iko chonjo. Maisha yako itakuwa iko sawa sawa Sandraka.
Umejua anje hiyo?
Hiyo nimejua. Kuna kitu moja umesahau. Kuna kitu moja umesahau Sandraka.
Baba, niambia.
Unaona mwanaume kila siku asubuhi akiamuka.
Amendunga Emma.
Hapana, kila siku njimu. Nunua suma. Nunua suma. Utanjaza hivi. Unaona wanawake wanapenda mtu ako na kifua mzuri. Sasa kila siku asubuhi una
Hapana mdhuri, hata kama ni mimi nakupatia story hiyo yako naye hapana.
Many times would they tell you?
Ama tunadunganga ama tofauti sisi. Ah, hakuna njimu njimu bwana, hapana.
Kwenda kabisa bwana. Enda upigie hizo stori zako, upigie ule mtoto wako ule mjinga.
Ati umesema asubuhi nini?
Asubuhi ukiamuka hivi.
Ah, uringeta magole stand.
Nunua suma.
Ah, wewe hapa, wewe kwenda. Wewe.
Nunua suma.
Ah, hapana.
Na kitu unavaa asubuhi ukiamuka, bibi yako fanya hivi.
You are a mumu man.
Kila asubuhi.
Unamfinya?
Hapana. Kila asubuhi.
Unampiga masaji?
Hapana, unamtengeneza nywele. Unajua akilala nywele pale inakuanga imenini. Unafanya hivi.
Mdhuru unakuanga na wazimu wewe.
Mimi naona wewe ulikuwa unanipea story zinakaa Si story ina nini?
Sasa hivi ni kufanya nini? Hivi ni kufanya nini? Nakwambia hata watoto wapita hapo waone ukifanya hivi.
Sasa nikwambie, mwanamke mzuri kwa hii dunia lazima akue hapa.
Amesimama. Siko sonjo.
Hapana, masaa yake iko sawa sawa.
Asijalala.
Hachelewi.
Ah! Hata hivi hata ndio mimi nakufanya. Wewe nini bwana unasema nini? Hivi inamaanisha nini?
Si hivi inamaanisha akuwe masaa yake iko sawa sawa. Kama ulimwambia unamgonga saa 11 anahakikisha amekutengenezea chai ba hiyo saa 11. Si mwanaume. Si mwanaume ake.
Pamura toka.